Tukaondoka na alama moja. Kuelekea mchezo wa Guinea, unaiona nafasi ya Stars ikitakata kwa ushindi wowote ili mradi ni alama tatu?
Itategemea na tutacheza vipi, kwa sababu kuvuna alama tatu tu haiwezekani kama hakuna mipango mizuri, kama hakuna maandalizi mazuri, kwa sababu ukiangalia nature ya kundi letu tayari Kongo yuko juu pale ana alama 6. Alafu sisi tuna alama 1, Ethiopia alama 1, Guinea ana alama yoyote. Lakini sisi na Guinea tuna faida ya kwamba bado hatujacheza mchezo wetu wa pili.
Wa pili.
Kwa hiyo kwa mtazamo huo, Stars anaingia kwenye mechi ya leo akiwa amevuna tayari alama 1 mkononi, wakati huo Guinea hajavuna alama yoyote. And then Kongo pale juu ameshashinda mechi 2, tayari ana alama 6.
Mbili.
Kwa hiyo tayari kuna gap kubwa ambalo ameshalitengeneza kwenye kundi. Sasa kuna mazingira ambayo yameanza kuwa magumu, kwa sababu kama leo hatutopata matokeo, maana yake tayari tutakuwa tushapoteza. Kama ikitokea tumepata sare au tumefungwa, maana yake kuna alama kama 5 hivi mpaka 4 tutakuwa tumezipoteza kwenye mechi mbili, kwa sababu ilikuwa muhimu pia kuzipata alama Ethiopia, lakini ilishindikana. Kwa sababu tumeona Kongo ameenda amecheza na Ethiopia, amezichukua alama 3 kwa tunasema is a comfortable winning. Ameshinda kirahisi, amechukua hizo alama. Kwa hiyo kwa mazingira hayo mechi yetu ya leo dhidi ya Guinea itakuwa mechi ngumu sana sana, kwa sababu Guinea na wao kuna sehemu wanaamini wanaweza kuvuna alama 3 kwetu, na wakati huo na sisi tunaamini tunaweza kuvuna alama 3 kwa Guinea. Kwa hiyo kwa msingi huo naiona ni mechi ambayo Stars anatakiwa acheze akiwaza vitu viwili. Cha kwanza kuvuna alama, lakini cha pili namna gani ambavyo anaweza kujitoa kwenye kundi ambalo yupo Ethiopia na Guinea. Kwa sababu kwa kundi letu jinsi ambavyo limekaa, unaweza Kongo kamuondoa, kwamba Kongo anaweza akamfunga tena Ethiopia labda kwenye mechi inayokuja.
Yeah.
Kongo anaweza kupata alama nyingine kwa Guinea. Kongo pia hata sisi anaweza akatufunga.
Akatufunga.
Kwa hiyo tukizungumzia kwenye reflection ya ubora, Kongo unamweka pale juu. And then kuna nafasi hizi katika hizi timu tatu tunaweza tukawa tunapambana kuona nini ambacho kinaweza kutokea. Ingawa Kongo kwenye AFCON tulitoa naye sare. Kwa hiyo bado chochote kinaweza kutokea, lakini itategemea na sisi tumejiandaa vipi.
Sare, nakumbuka.
Itategemea na Hemed Morocco kitu gani ambacho alijifunza kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia.
Wa kwanza.
Ingawa jana nilimuona amesema kwamba yeye ana experience kubwa sana, kwa sababu alikuwepo kocha mkuu, alikuwa kocha msaidizi kwenye AFCON ile 2019, lakini akawepo pia kwenye hii AFCON iliyofanyika Ivory Coast. Alianza kama kocha msaidizi, lakini baadaye akaja kuwa
Mkuu.
kocha mkuu, kaimu kocha mkuu. Kwa hiyo kuna mazingira anaelewa namna gani ambavyo ukiwa unacheza ugenini unaweza kuvuna alama 3. Lakini hiyo ni uelewa wake yeye binafsi, kwa sababu kocha anaweza kawa anaelewa, ili ule uelewa wake na yeye kuwepo na experience ya muda mrefu kukaa kwenye benchi unatafsiriwa zaidi na wachezaji. Namna gani mwalimu ambavyo anaweza akaingiza knowledge yake yeye kwenye vichwa vya wachezaji, na ile knowledge tukaiona inafanya kazi pale kwenye kiwanja ndani ya dakika 90. Sasa hicho ni kitu kingine ambacho nafikiri hata kwenye mechi ya kwanza kilishindikana, kwamba mwalimu alikuwa ana idea yake namna ambavyo timu inatakiwa icheze dhidi ya wa Ethiopia, lakini lile wazo lilishindwa kufanya kazi kwa sababu wachezaji walishindwa kutekeleza majukumu yao kwa asilimia kwa 100%, na mwisho wa siku tukaishia kutokupata matokeo ya kuvuna alama tatu kwenye ile mechi. Kwa hiyo Hemed Morocco kuwa na uzoefu, kukaa kwenye lile benchi kwa muda mrefu, hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine cha pili, namna gani ambavyo wachezaji wanaweza wakatransform hivyo vitu walivyonavyo, uzoefu, kukaa pale muda mrefu na kuelewa mambo mengi. Kwa hiyo ni mechi ambayo nafikiri sisi tuko kwenye njia panda zaidi, kwa sababu mimi siwezi kusema moja kwa moja kwamba tunaweza tukamfunga Guinea, lakini ambacho naweza kukisema, tumejiandaa kwa kiwango gani au kwa kiasi gani kuweza kukabiliana na Guinea.
Na Guinea.
Nafikiri hilo ndo swala la msingi ambalo majibu yake Hemed Morocco na wale wachezaji wetu wanatakiwa watujibu kwenye dakika 90 za mchezo wa leo dhidi ya Guinea.
Hebu tusipepese macho Omar Kombo pamoja na mwanamichezo ambaye anatusikiliza. Shida ya Stars hasa ni nini kiasi kwamba hata Watanzania wengi tayari wamekwisha kuikatia tamaa kwenda AFCON kwa mwaka 2025?
Hatujakata tamaa, yani Stars sio kwamba kuna shida kubwa, lakini ni tunapaswa tuzungumzie changamoto zetu ambazo pia zina uhalisia, kwa sababu na mimi nakumbuka Stars ile toka Maximo, kama unakumbuka miaka ya nyuma huko 2008 2009, ukiangalia kuna sehemu tulikuwa tumepotea kabisa, kwa sababu football ya Tanzania ukirudi zamani huko wakati kipindi kile tumefuzu kwenda Nigeria, kikosi kile cha kina Tenga, kina Peter Tino, Adolf Richard, sijui unakumbuka kile kikosi kilichoenda Nigeria mwaka 80. Kutoka miaka hiyo, miaka 80 90, Tanzania ilikuwa ina hizi nchi sijui kama Guinea mpaka Ghana yenyewe. Kuna kipindi tulikuwa tumewaacha sana mbali kwenye mpira wa miguu. And then hapa katikati hii miaka 2000 plus tukaja tukaanza kupitia tena changamoto ambazo kikubwa ni kwenye tunarudi kule kule. Bado sisi hatuna talent zile kubwa kabisa zenye ubora. Yaani tuna wachezaji wenye vipaji, lakini hatuna wachezaji ambao tumewatengeneza kwenye mazingira ambayo ni competitive. Kwa sasa hivi ambacho kipo, tunaenda na hawa wachezaji wetu ambao wapo, ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa pia wakifanya vizuri, kwa sababu tumecheza AFCON 2019, lakini tukacheza pia AFCON hii ya 20 na ambayo ilifanyika mwaka 2023 pale Ivory Coast. Kwa hiyo ukijaribu kuchekecha utagundua kwamba sisi hatupaswi kuilaumu ile timu, ila tunapaswa kuwa na maarifa ya kuelewa kwamba sasa hivi tuko wapi. Hatujafikia kwenye ule ubora wa kusema kwamba tunaweza tuka compete kabisa, tuna uhakika kwamba tukienda kucheza na Congo head to head, toe to toe, tunamfunga hata magoli 3 4. Hatuwezi kusema kwamba tumefika kwenye level ambayo tunaweza kwenda kucheza na Guinea and then Guinea tunamuona kama ni timu ya pili kwenye kiwanja. Tuko zaidi kwenye mazingira ya kuhangaika kupitia hichi kipindi cha hizi changamoto nyingi ambazo tunazo, mwisho siku tuweze kucheza AFCON. Na ndio maana umeona hata tukienda kucheza AFCON bado matarajio mara nyingi huwa yanakuwa sio makubwa kwa sababu ya nature ya timu yetu, nature ya wachezaji wetu.
Okay. Sawa, sisi tukiwa kama Watanzania kwa pamoja tunaitakia heri timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambao watashuka dimbani hii leo saa 1 kamili ukipiga dhidi ya Guinea, ikiwa ni kutafuta nafasi ya kufuzu ama kushiriki AFCON ya mwaka 2025.